Story namna umeona usiku wa tuzo baada ya wachezaji kuvuja jasho dakika 90 kwenye viwanja mbalimbali, leo Superdome Masaki imewakusanya na imewatunuku tuzo kama sehemu ya kuwapongeza kwa kile walichokifanya. Brother, tuko vizuri?
Mambo vipi?
Kwema?
Kwema sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Ulikuwa usiku namna gani?
Ulikuwa usiku mzuri sana, usiku ambao umekutanisha watu wengi sana. Mimi nimekutana na wewe hii leo. Nimekutana na leo Diachela Tenga, nimekutana na Wallace Karia, Ali Mayai, Gerson Msigwa, Aziz Ki, Ali Kamwe. Ni usiku ambao umenikutanisha na Shabalala Mohamed Zimbwe. Ni usiku mzuri sana, usiku ambao unatengeneza connection ama network.
Young Africans ni kama wametawala kwenye tuzo, karibuni tuzo 12 wamezitia kimiani usiku huu wa leo. Kwa performance yao walideserve kuchukua kubeba mzigo wote huu wa hizi tuzo.
Yes, wamestahili kabisa, na ukisoma hata kuna hesabu inaitwa probability, ukisoma tu inakuonyesha kwamba makadirio yalikuwa yanaonyesha Young Africans wanatakiwa kuchukua tuzo, yani wamestahili. Tena nimeshangaa au nilidhani Khalid Aucho naye angekuwepo kwa namna ambavyo ameperform kwa kipindi fulani, ingawa kuna muda alikosa baadhi ya mechi, lakini performance yake bado ilikuwa juu sana kwa pale ambapo alipatikana. Kwa hiyo naona walistahili kuchukua ubingwa, lakini pia kufika robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia wamekuwa na wakati bora sana.
Simba wametoa wachezaji wawili kwa maana ya Shabalala na Ayub Benteke.
Washa taa, washa taa, washa taa.
Kwa namna walivyoperform walideserve kutoa hawa wachezaji wawili kwenye tuzo zote.
Ya, unaweza kusema ni sahihi kwa sababu kwangu mimi kwa mchezaji ambaye alikuwa bora kwa Simba Sports Club, wa kwanza ni Mohamed Hussein Shabalala, wa pili ni Henock Inonga kwa upande wangu mimi. Sasa Inonga kuna baadhi ya mechi nyingi ya kucheza, lakini pia kuna mtu mwingine ambaye alikuwa yuko vizuri naye pia ni Shefon Malone, alikuwa yuko vizuri kiasi fulani, lakini sasa angalia watu niliowataja wawili, nafasi zao kina nani wamechukua katika hiyo defense line, unaweza kuona kabisa ni waliochukua wanastahili. Kwa hiyo mimi naona Simba Sports Club kwa watu ambao wameingia kwenye nafasi wamestahili, wengine ni ngumu kuwaweka kwa sababu kwanza wamemaliza nafasi ya tatu, idadi ya magoli ambao wamefunga ni machache, wakati watu wanamfungaji na goli 17, 16. Simba Sports Club angalia nani anakaribia kwa magoli, wakati watu wana midfielder aina ya kina Faisal, aina ya kina Aziz Ki. Angalia kwa upande wa Simba Sports Club hawakuwa na wakati mzuri sana. Kwa hiyo kwa walichokipata nadhani ni kile ambacho wamestahili.
Tuzo ambayo watu wengi walikuwa wakiitolea macho ni tuzo ya Faisal na Aziz Ki kwenye MVP. Hawa wote kila mmoja alikuwa na facts zake ukiwauliza na atakuwekea mezani. Imeenda kwa Aziz Ki na Faisal akatunukiwa tuzo ya MVP wa CRDB Federation Cup. Alistahili hiki kukipata ama Faisal deserve kuwa mchezaji bora wa NBC?
Ya, mimi naona ilivyo ndivyo inavyostahili kwa sababu mwisho wa siku unajua ukisha compare vigezo vya kawaida alafu ukaona vinafanana, kinachofuata unaangalia nani ameachieve nini. Yaani kama mshahara, mimi na wewe tunalipwa wote milioni 4 4 kwa pamoja. Alafu katika hizo milioni 4 4 mimi nimenunua bajaji na wewe umenunua bajaji. Alafu mwisho wa siku sasa tunakuja kufananishwa, wataangalia katika huyu ambaye amenunua bajaji na huyu ambaye amenunua bajaji, huyu amefanya nini? Pengine huyu mwingine ambaye amenunua bajaji, bajaji yake imebeba wanafunzi wengi, au bajaji yake imebeba kina mama wajawazito, imesaidia, bajaji yake imefanya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho tofauti na basic ume add vipi value. Sasa ukiangalia kwa Stephane Aziz Ki, timu yake imechukua ubingwa wa NBC Premier League. Stephane Aziz Ki timu yake imecheza robo finali CAF Champions League. Stephane Aziz Ki ameibuka mfungaji bora akiwa na goli 17. Stephane Aziz Ki amekuwa na assist nyingi. Kwa hiyo of course unaona kabisa anastahili kwa sababu ya ukiacha ile msingi kuwa na vitu vingi sawa na Faisal, lakini yeye timu pia imemsupport kwa maana ya imempa shukrani, imemuongezea value.
Matampi amekuwa golikipa bora na pia ameingia kwenye kikosi bora cha msimu. Neno lako kwa Matampi, lakini pia wale ambao wanaamini Djigui Diarra bado ni bora na alistahili.
Matampi ni mchezaji bora, naye ni goalkeeper ambaye Naweza kusema amefanya vizuri, lakini kama mimi ningekuwa na ruhusa ya kupiga kura basi ningempigia Djigui Diarra kwa kigezo hicho hicho ambacho nimekwambia cha Aziz Ki, kwa sababu pamoja na Matampi kufanya vizuri sana, lakini nikimlinganisha na Djigui Diarra, Djigui Diarra naona amekuwa na mafanikio mengi sana yeye binafsi, lakini pia kwa timu. Timu imekuwa na mafanikio sana kwa maana ya kuchukua ubingwa, kwa maana ya kucheza hatua nzuri CAF Champions League. Mimi ningeondoka na Djigui Diarra, lakini mwisho wa siku tuzo zimehusisha wajumbe wengi, wajumbe ambao wamepiga kura, wamechakata. Kwa hiyo wengi tunasema wape, nasema no complain. Kile ambacho wajumbe wameenda nacho basi inabidi tuende nacho.
Kwa hiki kilichotokea leo, tunaamini tunaenda kuona msimu bora na mgumu zaidi kwenye msimu huu unaoanza.
Yes, inawezekana kabisa kwa sababu ukiangalia unaona timu so far ina kwa mfano kikosi bora kina mchezaji kutoka Azam, kina mchezaji kutoka Yanga, kina mchezaji kutoka Simba, kina mchezaji nadhani pia kutoka Coastal Union. Kwa miaka ya nyuma hapo kidogo Coastal Union ilikuwa ni ngumu kumuona. Azam ilikuwa anatokea lakini kwa tabu sana, lakini sasa hivi Azam amemaliza mshindi wa pili. Coastal Union ndio hao wamemaliza katika nafasi ya 4, lakini pia wakiwa wanafanya vizuri, lakini unawaona Simba Sports Club ndio hao wamesajili, wanakuja na msimu mpya. Young Africans ndio wale pale wana kazi ya kumaintain. KMC, Mashujaa. Ligi itakuwa nzuri sana kwa sababu namna ambavyo siku zinavyoenda watu wanazidi kuona makosa yao ni yapi, wanazidi kuyasahihisha, wanazidi kufanya kazi, wanazidi kuongeza watu. So msimu ujao utakuwa mzuri na mgumu zaidi ya huu uliomalizika.
Sawa, shukrani.
Nashukuru sana.
Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Nashukuru sana wapenzi wa Simba, lakini kubwa zawadi hii nimeipeleka kwa wachezaji wangu Wandele wale wa Simba.
Simba kweli?
Wa Simba, maana bila wao nafikiri sidhani kama hii ningeipata.
Ndio.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitoa kwao na kutumikia Simba vizuri. Na mwisho wa yote na mimi pia watu wakaniona.
Ndio. Tunaona namna gani ambavyo wadau wa Simba Sports wamesheheni katika tuzo hizi za GSM. Ni makubwa ambayo umeyashona msimu mzima, lakini labda ilikuwa ni msimu wa namna gani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe wa kweli, tunaposhukuru kwa kidogo atapata kikubwa kushukuru. Kikweli ilikuwa ni mwaka wenye mafanikio. Tumeanza na ngao ya hisani mwaita. Tukiwa ngao ya hisani ndio tumechukua na ubingwa. Sasa tunajiandaa kwenda kwenye East Africa Central, kwenda kutafuta tiketi ya kwenda kwenye Champions League. Kwa hiyo kubwa na nyinyi pia mtuombee, msijalishe, najua mna matimu yenu, lakini tuombee sisi tunawakilisha nchi. Kwa hiyo kubwa liko hivyo kwamba tunaenda kujiandaa kwenda Ethiopia kwa ajili ya mashindano ya kutafuta nafasi ya kushiriki katika Champions League.
Kocha, iko wazi. Pengine asifahamu je, mapenzi yako kwa Simba Sports Club. Kwa usiku wa leo Young Africans kuibuka na MVP wa 15 kwenye kikosi bora cha msimu, MVP ametoka kwao. Nafikiri kama mpinzani wenu mkubwa, nini tatizo huwa nini kwa upande wenu kutokuwa na performance nzuri kwa msimu huu?
Sasa hiyo sasa wewe unamtaka kumtafuta mchawi na sio mahali pake. Swala la zawadi ni wale waliotoa zawadi wameona kitu gani kifanyike. Kwa lazima tukubali na wala usiweze kuleta hoja ambazo kwa nini huyu amepewa huyu hakupata. Kamati imeona huyu anastahili, huyu hakustahili. Hiyo ndio mahali popote penye ushindani. Kwa hiyo tukubali na tushukuru waliotokea, ile watu wajipange. Hiyo ni changamoto kwa wale ambao hawakupata nafasi hizo kuhakikisha mwakani wanafanya vizuri. Hilo ndio.
Kocha, kuna watu walitamani Feisal angekuwa MVP kwa kile alichokifanya, na jicho lako liliona hivyo.
Sasa hivyo utakuwa ni hukumu kwa sababu wenye kamati ya kutoa maamuzi hiyo wapo na wao ndio wamefanya. Sasa sisi tunataka, hatutaki turidhie. Kuna wengine angepata pesa angesema hapana, angekuwa Aziz Ki. Lakini mwisho wa yote lazima patikane. Yes, kwa hiyo imepatikana. Hii biashara imeshakwisha, watu wajipange na msimu ujao. Kwa nini tuogopa?
Umetoa MVP lakini pia wametoa MVP Young Africans. Neno lako ni kwa MVP wa siku ya leo.
Kwanza niwapongeze kwamba walideserve kupata nafasi hizo, lakini kubwa ni kwamba siku zote ukipata Sifa ni rahisi unajua, lakini hakuna kazi ngumu kama kuendeleza sifa. Kwa hiyo neno langu kwao ni moja, sifa washapata.
Inaweza isijirudie.
Kwa hiyo wakakazani sana kuendeleza ile hiyo sifa iendelee. Hilo ndio
Mgeni rasmi pale amezungumza kuhusiana na wakufunzi wa wachezaji, anasema wachezaji wanaweza kaja msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu kupotea. Yeye mwenyewe anajiuliza shida ni nini? Ni wachezaji wenyewe au ni walezi au ni wakufunzi? Maoni yako ni nini kocha?
swala la ufundi. Likiwa swala la ufundi, lazima tuzungumze kiufundi. Na nyinyi njooni kwenye maeneo ambayo ufundi unafanyika. Hatuwezi kuzungumza tu huku ni zawadi, tuzungumze mambo ya zawadi. Ufundi una kazi kubwa sana. Sasa unaweza kaujaji kwa jinsi unavyoona. Sasa hiyo siwezi kulizungumzia hilo. Kubwa ni kwamba swala la ufundi lina mahali pake na lina sehemu yake.
Lakini wachezaji msimu mmoja anawika, msimu mwingine anapotea. Hii inatokana nini kocha?
Anzeni kuwauliza wachezaji hao ambao wanawika afu baadaye hawiki. Wakati anawika alikuwa anafundishwa, alikuwa afundisha.
Anafundisha.
Sasa wakati hawiki sasa unamuuliza mwalimu. Mbona muulize yule ambaye alikuwa anawika sasa hivi hawiki? Inaweza kaa jogoo alikuwa anawika yupo, sasa kachinjwa, utasikia sauti ya jogoo hapo tena.
Sawa.
Salamu alaykum.
Kocha, neno la mwisho kwa MVP wako Aisha Juma Mnuka, amekuwa MVP lakini pia amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu, na nini la kuzungumzia?
Na kwanza nimpongeze, lakini kama nilivyosema awali kupata sifa ni jambo jingine na kuendeleza sifa ni jambo jingine. Tumuombee aweze kufanya vizuri kwa sababu yuko kwenye kiwango kizuri na naamini kabisa kwamba mwakani pia ataweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kubwa ni kwamba hii MVP ambayo amepata mwaka huu basi iwe changamoto ya kufanya vizuri katika ligi ijayo
Unaahidi wana Simba ubingwa wa CECAFA?
na kwenda kushindana na kupata matokeo mazuri na mwisho yote kupata kile ambacho tunahitaji kukipata.
Sawa, shukrani ankara.
Ambarikiwa.
Sawa.